Kwa majina anaitwa BENSLIGHT Mshiyu, ni mkurugenzi mwendeshaji wa NABERERA CTK. NABERERA CTK tulianza mwaka 2017 na tumeweza kuagiza wanyama kutoka South Africa, tumeagiza Duroc, tumeagiza Pure Large White, tumeagiza Pure Landrace na wengine pia tumeagiza Zambia ambao wanaitwa Kamborav. Mwaka 2020 tumeweza kusajiliwa kwa kuuza mbegu hapa Tanzania na tumeweza kuwafikia wakulima zaidi ya 175 kwa kuwasambazia mbegu bora. Mwaka jana 2023 tumeingia makubaliano na kampuni ya Genetic Choice ya Ufaransa kwa kuzalisha mbegu mpya ambayo inaitwa CG36. Mwaka jana Disemba tumeweza kuagiza majike ya M3 ambayo ni Pure Large White na M6 ambayo ni Pure Landrace, na pia tumeweza kuagiza madume ambayo ni P81 ambayo tuna ni Pure Pietrain, P26, Pure Duroc na P90 ambayo ni inafahamika kwa hybrid boar. Tumeweza kuleta hizi mbegu ili kutatua changamoto za wafugaji ili waweze kupata mbegu bora ambazo zinaweza zikawasaidia kujiinua kiuchumi. Sasa hivi tumezindua uhimilishaji tarehe 27 mwezi wa 7 na tunataka tufanye uhimilishaji wa wanyama kwa kutumia artificial insemination. Madume ambayo tutakuwa tunayoyatumia ni P90 na P81 na P26 ambayo tayari tumeshayatangaza kwa wafugaji kwamba tutaweza kutatua changamoto za kuwa na madume kwenye mashamba yao, lakini kwa kutumia hizi artificial insemination tunaweza tukawa tunawasambazia mbegu na wakaweza kufanya uhimilishaji. Changamoto ambayo inayojitokeza kwenye hii uhimilishaji ni jinsi ya kupata vitu vya kuhifadhia hizo mbegu, kwa sababu hizo mbegu zinatakiwa zihifadhiwe kwenye nyuzi joto 17. Sasa hivi tuko kwenye mchakato wa kutafuta vitu ambavyo vinaweza tukahifadhi hizo mbegu ziweze kukaa kwenye nyuzi joto 17 ili ziweze kuwafikia hata wafugaji ambao wako huku mikoani. Kwa sasa hivi tumeanza uhimilishaji kwa mkoa wa Dar es Salaam na Pwani. Sasa hivi unaonyesha matokeo mazuri. Tunataka tuwafikie na wafugaji ambao wako mikoani. Tunapata shida ya kuwafikia kwa sababu vile vitendea kazi vya kuhifadhi hizo mbegu kuwasafirishia mpaka huku ili vikiwa ndani ya nyuzi joto 17 inakuwa ni changamoto. Tunaomba serikali itusaidie ili tuweze kutatua hili tatizo la kupata hizi friji au hizi container za kuweza kuweka hizo mbegu ili wafugaji ambao wako mikoani waweze kufikiwa kiurahisi.